Afungiwe ama utegemea Bacca angekutana na adhabu gani kwa jinsi alivyocheza Sure Boy?
Hili hayo ni mamlaka ya viongozi wa bodi ya ligi sasa. Wao wangeweza kukaa hata wangesema tu tunakaa masaa 72 kwa sababu ya Inonga Baka, alafu ingekuja ikaonekana kwamba Inonga Baka ameomba radhi, amesamehewa, amefanya hivi, hata kama hakufungiwa, hata kama hakupewa adhabu yoyote, hakutozwa faini, hakufanywa nini, lakini tayari hata mchezaji watu wanaona kwamba amefanya kosa, wameandaa masaa 72, kaitwa, hatujui alichosemwa, hatujui alichoadhibiwa, lakini ina maana wamemsamehe, basi at least hata hiyo masaa 72 imeonyesha. Mimi sisemi tu afungiwe, wala sisemi angepewa kadi nyekundu, basi kungeonekana kuna kitu kimefanyika kwa viongozi, kwa sababu hawa wachezaji tunaosema leo wafungiwe au wafanye nini, hayo ndo maisha yao wanapoenda kucheza mpira au wakichezeana rafu, kwa sababu mchezaji wa Yanga akichezewa rafu namna hiyo, ina maana unaruhusu wewe kwamba huyu mchezaji aendelee kuumia. Kumbuka huyu mchezaji ana familia, ana maisha yake. Unapoenda kucheza rafu ya namna hii, ikionekana kuna adhabu kali anapewa mchezaji fulani kwa sababu ya kosa ambayo amelifanya, ina uwezekano kwa 100% na kuwafanya kwamba wachezaji wengine wawe waoga kucheza rafu hizo. Lakini leo kama Bangala amechezewa rafu, mchezaji mwingine anasema tunaenda kucheza mechi na Yanga, Bangala alichezewa rafu, hakufanywa chochote mchezaji wetu. Inawezekana bwana, na mimi safari hii nacheza. Ina maana unatoa nafasi kwa mchezaji mwingine afanye. Basi amtoi adhabu, basi hata mumuite yule mchezaji kuonyesha kwamba mmemuita kwenye kile kikao chenu cha masaa 72. Kwa hiyo hapo sisi kama wana Yanga tunaona masaa 72 anaihusu Yanga tu. Umeshanielewa? Sasa itafika sehemu na sisi tutasema kwamba hata ukimkuta kiongozi fulani wa TFF anapigana na nyoka, wewe ukae upande wa nyoka umsaidie nyoka ili kumdhuru huyu kiongozi wa TFF ili agongwe afe.
Mbona mnakuwa mnafika mbali, lakini kuna watu wengine wanarusha lawama kwa waamuzi. Na wewe ni mmoja wapo, nishawahi kufanya interview nawe ukasema kwamba waamuzi wa Kitanzania wana matatizo. Huoni kama waamuzi ndio ni chachu ya kuanzisha hii migogoro ambayo unaiona sasa hivi?
Mwamuzi ni mwanadamu, tunaweza tukamsema si amekosea pale uwanjani. Ndio maana kuna masaa 72. Masaa 72 sisi hatuna VAR kusema tuna review yale matukio. Sisi tukio letu likipita limepita. Lakini kuna masaa 72, ndio maana zimewekwa siku tatu za kuiangalia hiyo mechi. Kuna nini kilitokea, malalamiko gani, kitu gani kilifanya nini. Hivyo vitu kama refa alifanya kwa makusudi, akishaona kuna masaa 72 hata yeye anamuhusu, anaambiwa refa hutochezesha mechi tatu, mechi nne. Refa atakuwa makini, atasema kwamba da, mimi leo siwezi kuchezesha kinani. Hata akiletewa mlungula pembeni, hata akiletewa mlungula. Mimi hadi nimefika mbali naweza nikasema naiomba TAKUKURU. Siku Wallace Karia amemaliza muda wake, basi TAKUKURU hata wakae naye pembeni. Najua wana mbinu nyingi, wana utaalamu wao wa kujua. Basi kwa sababu kwa staili hii maanake kuna vitu hapa vinafanyika hapa. Hapa kwa staili hii kuna vitu hapa vinafanyika. Hatuwezi kusoma basi hata picha tu. Mtu amesimama hivi ameegemea ukuta, gazeti umeligeuza namna hii, bado hujui kama huyu mtu kichwa kimekaa chini na miguu iko juu. Kwa hiyo mimi naomba mamlaka zinazohusika, lakini pia nimuombe Mama Samia, rais msikivu na mwelevu kabisa. Wanasema serikali na TFF haviingiliani. Yani serikali inaonekana kama haitakiwi kuingilia huko kwenye masuala ya mipira, lakini serikali ndio yenye hivyo viwanja. Umeshanielewa? Basi kama serikali haihusiki na viwanja vyake, basi serikali waweke mule wizara ziwe zinafanya kazi pale, kwamba pale katikati kwenye pitch pale iwe wizara ya miundombinu, huku pembeni kwenye goli la kushoto liwe wizara ya maji, geti kuu iwe inakaa wizara, yani kwenye viwanja vyote kwenye kila mkoa basi kuwe kuna wizara ndo zinahusika na zinasimamia kwenye mambo mengine. Mipira isichezwe pale, TFF watoe viwanja vyao wao waende wakavichezeshe. Umeona bwana, kama wanaamua kujimega, lakini bado na uhakika kabisa kwamba huyo Wallace Karia ni mtu ambaye yuko ndani ya taifa hili la Tanzania. Kupitia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Mama Samia Suluhu Hassan, ana uwezo wa kumuita sio kama rais wa TFF, ana uwezo wa kumuita kama mwanamichezo. Sasa akamuita kakaa naye pembeni, bwana, nasikia kuna malalamiko huku, timu hizi mbona kuna kuwa na malalamiko mengi, Karia vipi? Inawezekana kwamba hili jambo likachukuliwa poa, alafu ukakuta kwamba kuna siku watu watafikia hatua kususia mechi za Taifa Stars. Mtu atakuwa anasema mimi sina haja ya kwenda uwanjani bwana, mimi Taifa Stars nitaangalia kwenye TV, mpira si unarushwa kwenye TV bwana. Mtu atalipia kingamuzi, atakaa zake nyumbani, ataangalia mechi yake, itakwisha hapo basi.
Itakwenda itafikia hatua sasa watu wataanza kuingia hata kwenye serikali kwenyewe, kwamba wapo watu wa Yanga watasema, mbona sasa serikali yenyewe hatuioni serikali kuu? Kwa sababu serikali kuu ina wizara ya michezo ambayo hii wizara ndio ina mandate ya kuweza kukaa na wizara na taasisi hii ya TFF, wakakaa nao na wakazungumza nao na wakajadili vizuri. Kwa hiyo wao wanafanya nini? Wizara kazi yake nini? Bwana Mchengerwa kazi yake nini? Basi apate muda wa kwenda kufanya upatanishi, amuite yule rais wa nani wa TFF. Watu wameweka hela Simba, kuna watu wameweka hela zao, ukiwafanyia hujuma, ukiwafanyia ovyo, tayari kuna watu pesa yao inapotea. Yanga alkadhalika, kuna watu wameweka hela zao, ukifanya hujuma, kuna watu pia unawaharibia baadhi ya vitu vyao. Je, unataka kusema kwamba wawekezaji wasiwekeze kwenye mipira? Kila siku tulikuwa tunasema kwamba mpira wetu uko chini, uko chini, uko chini, ni kwa sababu ya wawekezaji walikuwa nani. Itafika sehemu mashabiki watasema, mimi naona hata hao wadhamini wetu wenyewe naona hawasimamii hili jambo, watajitoa. Sasa watu watasema, mimi hata vitu vya hivyo vya huyo mdhamini mkuu sinunui bwana, wala siangalii bwana, sifanyi hiki. Kwa hiyo ombi langu, hata serikali kuu ina uwezo wa kuzungumza kupitia, sio lazima Mama Samia, hata wizara yake ya michezo ina uwezo wa kukaa na wachezaji na nani na viongozi wanaohusika na mpira, wakakaa wakazungumza nao vizuri kwamba jamani, mbona pana malalamiko haya, wakaweza kuyatatua huko pembeni, sio vitu vya kuvichekea. Hivi vitu ukivichukulia poa, kesho na kesho kutwa litakuja kutokea kubwa zaidi. Watu watasema bana, kwenye mikutano fulani sisi hatuendi. Kuna mikutano waziri anaenda kwenye mikutano fulani, na huyu waziri si ndio mwenye dhamana hii? Mi waziri anaenda kuhutubia nani? Waziri fulani. Mi siendi bwana. Itafika watu wataanza kusema maneno ya namna hiyo. Mtu atasema kwamba mimi siwezi kwenda kusikiliza kikao cha waziri fulani, mkutano wake. Ukiangalia mimi nitaenda kuangalia huu mkutano, si nitasimama nitapigwa na jua tu. Lakini ili nipate faraja ndani ya moyo wangu, nione kabisa hata waziri anafanya kitu, wanakwenda kukaa na kuzungumza. Ina maana haya malalamiko yote tunayozungumza sisi, wanayozungumza mashabiki, wanachama, wachezaji, viongozi wa kiserikali hawayaoni. Kwa hiyo ina maana basi michezo imewashinda basi, kama ndio hivyo, wizara ya michezo isiwepo. Kama ipo wizara ya michezo, manake wizara ya michezo wewe ndio baba au ndio mama wa hiyo tasnia kwa wakati huo. Kama ni michezo tunazungumzia mpira, basi ina maana kwenye michezo kuna kwenye wizara ya michezo kuna mtu anayehusika na mipira. Nani anahusika na mipira? Umenisoma hapo vizuri eh? Kwa hiyo mimi naomba tu serikali kuu nao ipate nafasi, wasilifumbie macho hili jambo, ni hatari sana yani. Wanaweza wakalichukulia poa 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 poa, leo wanafungia hivi, itakuja kusikia tu mashabiki wa Yanga hatutakiwi kuonekana uwanjani. Ukionekana wewe shabiki wa Yanga umeingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa na jezi yako ya Yanga, tunafungia sisi na tutaipiga faini Yanga. Yanga akifanya hiki, tutafanya hiki, tutafanya vile. Kwa hiyo ombi langu mimi wasifanye haya.
Bwana Mboto.